Baada ya kupata malalamiko pia ya wananchi juu ya athari zinazotokana na mto Tegeta, na kama tunavyofahamu tulitembea pamoja na mheshimiwa mbunge kuanzia kwenye eneo letu hapo la bonde, tukapanda moja kwa moja mpaka kule maarufu kwa kina Mzee Sungura, tukaona madhara makubwa yanayojitokeza kwa pande zote mbili. Huu mto Tegeta unagusa mtaa wa Wazo pamoja na mtaa wa Kilimahewa Juu, na kwa kweli tuliona changamoto kubwa ya nyumba za wananchi kubomoka kutokana na kutanuka kwa mto huu. Kingo za mto zinaliwa na nyumba zinabomoka. Madhara haya tumeyaona mpaka kule mtaa wa Kisanga ambako baadaye tutakuwa na kikao nao pia. Sasa baada ya kupata malalamiko hayo, tuliahidi pamoja na mheshimiwa mbunge kwamba tutashirikiana na mamlaka za serikali zinazohusika kufikisha kero hii kunakohusika ili iweze kutatuliwa. Sasa wananchi wenzangu, tulipokea taarifa hiyo na kilio hicho cha wananchi na tukaifanyia kazi. Tulifanya mawasiliano na ofisi ya katibu tawala wa mkoa na yeye amefanyia kazi kilio chetu na ameshusha maelekezo maalum kwa hii kikosi kazi ambacho leo kimekuja kwa ajili ya kutupa majibu na maelekezo na nini kinachokwenda kufanyika. Kwa hiyo nitoe salamu pia za mheshimiwa mbunge Dr. Gwajima, alitamani pia tuwe naye hapa leo, lakini amekuwepo majukumu makubwa mengine ya kitaifa na ya kibunge, lakini anatuma salamu, anawasalimia na ya kwamba tuko pamoja kushughulika na shida na kero za wananchi wetu. Mmepokea salamu yake jamani? Kwa hiyo leo sisi sote ni wasikilizaji, hawa wataalamu wana majibu, wameshatembelea eneo hili kwa utaalamu wao. Kwa hiyo watatuelekeza ni namna gani tunakuja kutatua kero hii tulionayo. Niombeni tuwe wasikivu, tutawasikiliza wao na ratiba nzima watatueleza wao. Lengo kubwa tuokoe makazi ya wananchi wetu wa mitaa miwili ya Wazo na Kilimahewa Juu kutokana na madhara ya mto Tegeta yanayopelekea kubomoka kwa nyumba za wananchi wetu. Wazo hoye! Kilimahewa Juu hoye! Kwa hiyo kama kutakuwa kuna swali lolote, naamini mwenyekiti wa kamati atakupeni ruksa, atakupeni nafasi ya kuuliza kupata ufafanuzi. Lakini naombeni tuwe wasikilizaji, tusikilize, maana kile mlichotutuma ndicho ambacho tumekwenda kukifanyia kazi. Baada ya maelezo hayo mafupi, sasa nirudishe nafasi hii kwa mwenyekiti ili aweze kuendelea kwa namna walivyojipanga kuwapa mwongozo, maelezo na majibu ya kero na kilio tulicho nacho. Mwenyekiti, basi nikukaribishe rasmi uweze kuendelea na mkutano huu. Kama walivyoeleza wataalamu na mnavyofahamu, tulipokuja kuwatembelea na mheshimiwa mbunge, moja ya kilio kikubwa tulichokuwa nacho na tulichokikuta ni nyumba za wananchi wetu kubomoka. Si kweli jamani?
Kweli.
Tulitembelea maeneo ya kina Mzee Sungura kule, ukitazama machozi yanaweza yakakutoka kwa sababu nyumba zinabomoka na zinaendelea kubomoka. Lakini pia hapa mwanzoni tunapoanza tumeona mto umeacha njia yake, unaanza kupiga kingo, umekata sasa. Tumetembelea wote pamoja pale, na manake kuna hizi nyumba ziko hapa, tusipochukua hatua za haraka pia zitaondoka, kwa sababu mto unazidi kula zile kingo za mto. Tulikuwa na mheshimiwa mbunge, nakumbuka moja ya hoja ya wananchi ikawa kama mto Ng'ombe umejengewa, kwa nini na mto Tegeta usijengewe? Tumeelewana eh? Maana mto Ng'ombe kule ukipita Tandale, Kijitonyama umejengewa, kwa nini huu usijengewe na wenyewe kulinda zile kingo? Kwa kweli majibu ya mbunge yalikuwa ndiyo kwamba mpango mkakati wa muda mrefu katika uendeshaji wa serikali na utatuzi wa kero za wananchi lazima uwe na mkakati wa muda mfupi na mkakati wa muda mrefu, na vyote hivi lazima viende kwa pamoja ili kuokoa maisha ya wananchi na mali zao. Mbunge akasema kujengea mto huu gharama yake, bajeti yake si ya kuamka leo na kesho akasema tunaanza kujenga. Na sisi sote tunaona huu mto ni mrefu, umeanzia Ubungo na zaidi ya Ubungo. Kwa hiyo unapoingizwa kwenye bajeti, bajeti yake lazima iwe ni bajeti ya mkakati kutoka serikali kuu, na hiyo imepangwa kweli kweli kwa ajili ya kujenga huo mto, na huo uhitaji upo na ni lazima hili jambo lifanyike. Lakini mbunge akasema analibeba hilo kulifanyia kazi, lakini tujue ni mkakati wa muda mrefu. Na serikali ikikwambia ni mkakati wa muda mrefu, sisi tunaelewa kuna mambo tumeyapigania. Utakaa miaka 2, utakaa miaka 3, utakaa miaka 5. Mvua zinatusubiri jamani. Sasa kwa kuwa mvua zitusubiri, mkakati wa muda mfupi ni upi?
Ikabidi tutembee pamoja na hao wataalamu. Msione wameongea hapa, wamepita wametembea. Kuna maeneo tumekuta katika kutembea mto umeacha njia yake kwa sababu ya uwepo wa taka ngumu zimejikusanya, mto umeacha njia yake. Sasa mto unapoacha njia yake, maana yake ni kwamba unakwenda kuendelea kula kwenye kingo za mto, nyumba zinazidi kufanyaje? Kuporomoka. Kuna maeneo mengine mchanga umejaa. Kwa mfano hata tukiangalia hapa, nini kimesababisha mto umekwepa njia yake ile kupita juu ya ile zege, umepita huku pembeni? Uwepo wa taka ngumu na kusafisha pale ili kunyoosha ule mto, watu wa machepe hawawezi. Kimekuja kijiko cha manispaa kwa sababu mafuta yetu ni ya kudunduliza. Kimekaa siku moja, amekileta mkuu wa wilaya pale, kimechemka, kimeondoka. Kinahitaji mtu mwenye nguvu kunyoosha pale ili kunusuru hizi njia, hizi kingo zetu na hizi nyumba, mto uweze kupita. Sasa wataalamu wakatuambia ili kuweza kuliweka hilo sawa katika hatua za muda mfupi, ni lazima kuondoa zile taka ngumu na kunyoosha, kuweka njia ya asili ya mto. Kwa mfano kule kwa kina Mzee Sungura hakuna namna. Wakati mbunge amekuja, tulikuwa tumeweka harambee kwamba Alhamisi inayokuja tuje tutengeneze njia ya mto tupande mianzi, si ndio tulivyokubaliana? Lakini kamwambia mheshimiwa mbunge, kwa nguvu haya ya wananchi ya kuchimba pale, hatuwezi kuchimba kunyoosha pale, tutakuwa tunajidanganya. Tunahitaji mashine na mtu mwenye nguvu aje anyooshe ile njia, aweke matuta ya maana pande zote mbili, alafu ndio tuanze kupanda hiyo mianzi chini ya usimamizi wa watu wa bonde ambao ndio wataalamu na watu wa NEMC. Hilo ndilo ambalo linakwenda kufanyika kuanzia kule juu kwa kina Mzee Sungura, ashughulike na hilo jambo mpaka tunapofika hapo, ili maji yapate njia yake. Akishaondoa ule mchanga na kuweka yale matuta makubwa, maana yake sio wananchi tutashirikiana naye. Ndio maana mwongozo umesema apande mianzi sawa, pamoja na miti kwa namna ambavyo watamuelekeza, ili mmomonyoko wa ardhi usiendelee. Wakati huo sisi kama viongozi wenu tunashirikiana na mbunge sasa kuiomba serikali kama ilivyojenga Mto Ng'ombe na Mto Tegeta, tujengeeni, tunazidi kuathirika, lakini lazima tuwe na mpango mkakati wa muda mfupi wa kuokoa nyumba na makazi ya wananchi wetu. Na tunapotoka hapa tunapita na hii kamati kuanzia hapa mwanzo mpaka kule Kisanga kutembea wazione, na kama wananchi mtaona mimi nimetembea pamoja nao, kwa kweli changamoto ni kubwa.
Nini? Na kusudi tuweze tukatatua changamoto hii, tutapitia hatua gani? Ni muhimu sana wote tukaelewa kwamba usafishaji wa mito una mwongozo. Usafishaji wa mito una mwongozo, lakini mara nyingi pamekuwa pana tafsiri ambayo sio. Mwingine anaingia mtoni, anaenda kuchimba mchanga mtoni akisema kwamba anasafisha mto. Kwa hiyo ili huu mto uweze ukasafishika na tukawa na faida ya kutunza mazingira ya maeneo haya, ni lazima tukaelewa ni nini ambacho tunatakiwa kufanya na ni nini sisi wananchi ambacho tunatakiwa kukisimamia. Cha msingi ni kwamba tuna wajibu wa kulinda, wa kuhifadhi, sawa, na kutunza mazingira ambayo tunayaishi. Kwa hiyo tutakuwa na mtaalamu ambaye atatupeleka katika hatua kwa hatua ni jinsi gani changamoto hii tunaweza tukaitatua, lakini kwa kuzingatia mwongozo uliopo. Pale ambapo tunaona hatujaelewa, tuchukue nafasi hiyo kuweza kuuliza maswali na kupata jibu stahiki, kusudi mwisho wa siku isije tena ikawa ni changamoto nyingine inayojitokeza baada ya mto huu kusafishwa. Tumeelewana? Tumeelewa. Tunaona changamoto iliyokuwepo, wengine wanasema kwamba mto umeondoka katika eneo lake. Kama mto umeondoka katika eneo lake, tutakubaliana ili mto huu usilete athari, tufanye nini? Tukikubaliana na mwongozo umetuelekezaje, tutakubaliana. Lakini niweze kuchukua nafasi hii pia tena kuwaambia katika kusafisha mto au katika kutatua changamoto yoyote, si watu wote wanaweza wakanufaika. Tumeelewana? Si watu wote watakumbuka, kuna mtu anaweza akaumia, lakini ni kwa sababu ya maslahi mapana ya kunusuru changamoto tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mafunzo haya ambayo tunapeana, hicho kitu naomba kikae kichwani mwako. Sehemu nyingi tunapata changamoto kwa sababu ya mtu mmoja tu kutaka kukwamisha zoezi lisiendelee. Lakini Ili mto huu uweze ukakaa sawa, si watu wote wanaweza wakafurahi na si watu wote wanaweza wakachukia, lakini nia ni kunusuru mazingira ambayo tunayo. Kwa hiyo tufuate wataalamu wanachotueleza, lakini pia si wataalamu tu wanachotueleza. Ndio maana tukasema tuje tuwasikilize na wananchi, kwa sababu nyie mnayafahamu vizuri sana mazingira mnayoishi, lakini wataalamu waliweza wakapita katika mazingira yenu wakachukua baadhi ya taarifa ambazo wameenda kuzichakata, na leo tutapata majibu ni jinsi gani tunafikiri tunaweza tukatatua changamoto hii. Kwa hiyo nisichukue muda mwingi sana kuzungumza juu ya swala hili, lakini nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha mtaalamu ambaye atazungumza na sisi, na pale ambapo tuna maswali basi tutauliza maswali ili tuwe tuna uelewa wa pamoja. Karibu.
Tunahitaji kujenga na tunahitaji ardhi ya kusimamia vile vile na ya kujengea, ukiacha majenzi. Sasa hizo ndio rasilimali za mazingira na huo ndio ujumla wa mazingira, kwa sababu hata viwanda vyenyewe haviwezi kwenda bila hizo rasilimali kuwepo. Kweli uongo?
Kweli.
Haya. Sasa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuambia kwamba kila binadamu ana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama. Sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 imelitohoa hilo na ikasema kila binadamu ana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama. Kwa hiyo ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo ujue utakapoathiri, unaathiri haki ya mwenzako. Nani ambaye angependa kwamba ndugu yake afe leo au kesho? Kwa hiyo chochote utakachofanya ina maana unamuathiri mwenzako. Kama wewe unadhani kwamba wewe huathiriki, basi fikiria basi kwamba unamuathiri mwenzako. Sawa eh? Kwa hiyo tunahitaji kuhifadhi mazingira. Lakini sheria hiyo hiyo ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 ikatoa, baada ya kutoa haki, ikatoa wajibu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja kuhifadhi na kutunza mazingira.
Mazingira.
Nenda kaanza kusoma kifungu cha 4 mpaka cha 6 cha sheria ya usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo kuna wajibu, lakini usisahau kuna haki, imeanza na haki, lakini usisahau kwamba kuna wajibu. Na ndio sababu hata bosi wangu hapa alipokuwa anasema kwamba wengine wanaweza wakaumia, ni kwa sababu kuna wajibu na hutakiwi kuathiri haki ya mwenzako pia. Sijui kama mnanipata vizuri. Kuna watu ambao wamepotelewa na nyumba maeneo haya ya kwenu, kweli uongo? Tutafurahia hilo?
PTL mpaka mtaa wa Kisanga na upande kule ni upande wa mtaa Kilimahewa, na tukatengeneza ramani kwa maeneo ambayo ni korofi kama mnavyoiona hapa. Hii ni ramani ya ile eneo, na kwenye ramani hii tumepanga kuwa na wakandarasi watatu ili kuondoa hizi kona kona, na pia vikundi vya machebe viwili. Au cha kwanza kuanzia hapa kwenda mita 500 kwenda juu atakuwa ni mkandarasi, ili kuondoa kona ambayo iko pale, kona kidogo kwa mita 200 kuna kona pale ya kulia, na mbele kidogo pia kuna jalala kwenye kona nyingine kushoto. Hapa atakaa mkandarasi wa kwanza. Alafu mita 400 zinazofuata tena kutakuwa na watu wa machepe, kikundi cha nguvu kazi ya PTL. Pia kwenye mita 700 zinazofuata tena pale wanaita kwa Mama Ngamilo, njia ya kupita pale pale kutakuwa na mkandarasi mwingine kuondoa ile kona ambayo kuna gema moja iko upande wa kushoto inaliwa sana pale, kuondoa ile gema pia. Kuanzia pale ukienda juu tena mita kama 600 kutakuwa na watu pia machepe, ambapo unapita pale kwenye bomba nani, kwenye bomba la gesi pale mbele kidogo mita 600 pale. Pia unamalizia pale mtaa wa Kisanga, pia utakuwa mita 600 pia. Utakuwa mkandarasi mwingine pale ambaye aliomba kufanya hii kazi. Kwa ufupi kwamba eneo litakuwa na kilomita 3.1.
Kutoka na wakandarasi watatu pamoja na watu wa machepe, vikundi viwili vya machepe.